Jina langu naitwa Charles Mari. Wapi? Vituo vyote vina mafuta mji wa Moshi. Kwa nini wasiende kuwafuata wakapima kama kweli mafuta yameisha? Mbona kila siku inatokea hii jambo hivi hivi?
Na nini kinasababisha litokee?
Unafikiri ni kwa nini wamefunga?
Kinachosababisha itokee ni tamaa za biashara. Wakishahisi mafuta yanapanda, kesho yake huwa wanafunga, sio mara moja. Hii ni mara ya pili, lakini hii imezidi sasa.
Unaiambia nini sasa serikali?
Sasa cha kuiambia serikali kwamba ifanye kazi kama wao ni wasimamizi wenye mamlaka, wafanye kazi kwenye hali kama hii, kwa sababu sio kwamba hawaoni, wanaona. Kwa sababu na uhakika vituo vyote vya mafuta vina vyote vya mji wa Moshi vina mafuta ndani, ila wanafanya hivi kila wakati ikishatokea hivi.
Naitwa John Sangaru. Kwa pia waangalie serikali, sisi tunapata shida, angalia foleni yote hii. Sio kwamba mafuta hamna, wanafunga kesho wafanye kazi kwa kupandisha bei.
Yapo hayo.
Asikuna ile mia iliyoongezeka kwenye ile mama alisema mia inaongezeka, ile mia ile nani iliyokuwa imetolewa ile mia.
Mlima Sita,
Sasa watu wanafunga masheli, sio kwamba mafuta hamna.
kwa sababu wanataka bei ipande.
Wanasubiria yani kishapanda sasa. Kesho asubuhi utakuta wanafanya kazi sheli zote.
Yaani kesho zinafanya kazi kabisa.
Sio kwamba mafuta hamna, mafuta yapo, wanafunga sheli ili kesho wafanye nini?
Yaani hata siku zinafanya ikifika Jumatano usiku wanafunga sheli.
Wafanye kazi. Wewe angalia sheli zote huko tumepita, yani nimezunguka, sio sijaanzia hapa.
So wewe, mimi zunguka mpaka nipata bike haina hata mafuta hapa.
Nimezunguka mpaka gari hata yale mafuta yaliyokuwepo sina. Kwa sababu ya upumbavu wa watu ambao yani watu wachache wanasababisha ujinga kama huu foleni.
Hasa nyinyi mngeomba serikali ifanye nini kwa hao watu kama wafanya biashara wanatumia nafasi vibaya hivyo?
Wanaofanya kama hao, tungeomba serikali ifuatilie hili jambo. Kesho ana maana na aendelee kufunga kwanza. Maana si amefunga mafuta hamna, aendelee kufunga. Kwa sababu wanatunyanyasa sisi wananchi na sisi ndio tunayofanya hii kazi kila siku. Kwa nini ikishuka afungi? Kwa nini ikishuka afungi?
Lakini ikipanda wanafunga na wanazuia kabisa na mafuta kuingia.
Ikipanda anafunga. Na kwa nini? Na wakati mwingine utakuta kwamba yakipanda yameshapandisha, lakini yakitangaziwa kushusha ashushi kwanza. Mpaka anakuambia mpaka nimalize mzigo. Unaona? Leo anasikia kesho atapanda, amefunga sheli, kesho atafungua asubuhi mapema.
Sababu bei ni kubwa.
Kwa sababu bei imepanda bei. Kwa hiyo tunaomba serikali ifuatilie jambo kama hilo kwa watu, kwa wale wafanyabiashara wenye tabia kama hizo, ili wakati wenye iwe fundisho kwa wale ambao wasifanye tena kitu kama hicho.
Wafungiwe. Jina naitwa Augusto. Yaani mimi kwa hii tabia walioweza kuifanya sasa hivi. Kwa kama sasa hivi tunateseka, mafuta tunagombania mafuta, mashine mengine wamefunga huko na mafuta yapo. Unaona? Yaani wanatukomoa sisi tunaofanya biashara, si ndio? Kwa hiyo sasa mimi ninachoona, maoni yangu, yaani hawa waliofunga masheli, si ndio? Wanatakiwa wafungue, yani wasifungue mpaka oda itolewe. Yaani hiyo tabia ili ije isijirudie tena. Mimi ndo hapo nimeishia. Asante.